Okay, sasa leo tunaanzia hapa kwenye duka la urembo. Huyu ni Timi, amekuja kwenye hili duka linalouza pete, heleni, cheni, lakini za gharama kidogo. Sasa Timi akifika anakutana na mhudumu mmoja mrembo sana, anaitwa Amara. Timi anamwambia Amara kwamba anahitaji pete moja ya maana sana, halafu ya gharama sana, kwa sababu sasa penzi lake limewaka moto. Kwa hiyo ameamua kumweka mtoto ndani kabisa. Amara anasema hakuna shida, kama ni pete unataka, pete utapata. Amara anamtolea moja ya pete za gharama sana kwenye hili duka. Anamwambia hii imetengenezwa na dhahabu na almasi. Mwamba anaichukua anaiangalia, halafu anasema hii ndio itamfaa. Anatoa kibunda analipia, halafu anarudi nyumbani. Shola, nakupenda sana. Will you marry me? Jamaa alikuwa kwenye gari anafanya mazoezi mwenyewe, namna ambavyo atamwambia huyu mwanamke wake kwamba anataka amuoe. Jioni mwamba anamuita Amara nyumbani kwake. Amara ndo huyo mchumba wake. Akisikia mlango unagongwa, anaanza kujinusa kwanza kama perfume imekaa vizuri, ili mradi tu kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Hey baby, nilikumisi sana. Shola anaingia na malavidavi kama yote. Jamaa anamkaribisha vizuri sana, lakini kiukweli leo anatetemeka kuliko siku zingine. Will you marry me? Jamaa anamuuliza akiwa amepiga magoti. Cha kushangaza, Shola pamoja na mapenzi yote yale anakataa, anachukua mkoba wake na kuondoka. Timi anabaki amepigwa na bumbuazi, haelewi ni nini kimetokea. Siku zote aliamini kwamba Shola anampenda sana na akisikia kwamba anataka kumuoa lazima atakubali, lakini ndio hivyo, mkeka umechanika. Shout out kwa wote ambao tumekuwa pamoja tangu mwanzo mpaka sasa. Support yenu tunaitambua sana. Twenzetu. Bro, haya mambo yanatokeaga tu, inabidi tu ukubaliane na matokeo. Huyu ni rafiki yake Timi, anaitwa Ade. Alikuwa amekuja kumfariji rafiki yake baada ya kusikia yaliyomkuta, lakini mwamba haelewi. Kiukweli alikuwa amezama mzima mzima. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, Timi hali yake ilizidi kuwa mbaya. Muda wote yeye ana mawazo tu, na pombe ndo ikawa rafiki yake. Muda wote yeye amelewa. Sasa na kwa sababu mchumba pete amekataa, ilibidi aichukue na kuirudisha dukani, hata kama atapewa hela nusu, lakini yeye hakutaka tu kuendelea kuiona. Sasa kwa jinsi ambavyo amelewa, akifika tu dukani kwanza anaanguka. Amara inabidi amchukue amweke pembeni, anamwambia hali yako sio nzuri. Mwamba anachokitaka ni kurudisha tu ile pete, ili mradi tu asiwahi kuiona. Baada tu kumkabidhi pete, jamaa akataka kuondoka. Sasa kwa hali ilivyokuwa, Amara ilibidi amzuie asiondoke, akamwambia akifunga tu duka atampeleka mpaka nyumbani kwake. Jamaa hakubali, na kweli bwana, kwa huruma za Amara alimpeleka mpaka nyumbani kwake na akahakikisha kwamba ameingia ndani. Siku iliyofuata Amara alikuja kwa Timi kuangalia anaendeleaje. Nimekuja kuangalia umelalaje na hali yako inaendeleaje. Sawa, si umeshaona unachosubiri sasa? Timi alimkazia balaa, yani maumivu yaliyosababishwa na Shola yalimfanya akachukia wanawake wote, yani wote anawaona ni sawa tu. Amara kuona hivyo akajua kabisa kwamba hapa haitajiki, ikabidi aondoke zake. Nenda zako, kazi yenu wewe na wenzako ni kuumiza watu tu. Sasa kila siku Timi alijitahidi sana kumpigia simu Shola ili mradi tu wazungumze waweke mambo sawa, lakini mara zote Shola alimwambia kabisa kwamba mapenzi yamekwisha, kwa inabidi aendelee na maisha yake. Sasa kama haitoshi, leo jamaa akiwa anaongea na Shola, jamaa alisikia sauti ya mwanaume mwingine kwenye simu. Oya, achana na huyu mwanamke, hakutaki na tayari yuko na mimi. Kumbe Shola tayari alikuwa kwenye mahusiano mengine na alikuwa hamuhitaji kabisa Timi. Hiyo kitu ilimuuma sana Timi, lakini hakuwa na cha kufanya, ilibidi tu akubaliana na matokeo. Sasa baada ya kuwaza sana, aligundua kabisa kwamba hakumtendea haki Amara, na hiyo ni kwa sababu alimkazia sana Amara wakati yeye alikuwa anajaribu tu kumsaidia bila kujali kwamba makosa yote aliyafanya mwanamke mwingine kabisa. Leo mwamba ikabidi arudi dukani anakofanya kazi ya Amara, akaja kuomba msamaha akiwa na zawadi kabisa, akamwambia alichokifanya sio sahihi kwa sababu yeye hajakosea kwa chochote. Sasa Amara hana vita nyingi, akamwambia amemsamehe na hiyo wala haina shida, basi kama vipi tuwe marafiki. Amara anakubali bila kipingamizi, wanabadilishana namba pale na urafiki wao ndo unaanzia hapo. Sasa kuanzia hapo stori zinakuwa nyingi sana, muda wote wanaongea na simu usiku na mchana. Sasa leo jamaa akamwalika mtoto nyumbani kwake waangalie movie kidogo, wazidi kufahamiana. Jamaa akifungua tu mlango kitasa kinaharibika hapo hapo, lakini wala hajari, anamkaribisha mrembo vizuri sana. Sasa mudi yake ilikuwa chini kidogo, kwa hiyo ikabidi Amara aulize tatizo ni nini. Mwamba anasema kwamba kiukweli bado anampenda sana Shola, lakini ndio hivyo hamtaki. Kwa hiyo anashindwa kuelewa aendelee kumwomba msamaha ama aendelee na maisha yake. Kama mwanamke hakutaki, achana naye, wanawake wako wengi sana, utapata anayekufaa. Amara akawa anamtia moyo pale, imradi tu jamaa sahau stress za kuachwa. Sasa leo Timi na Amara walikuwa sehemu fulani wamepoa, kwa sababu tangu wamefahamiana mitoko Kwao ilikuwa kawaida sana. Timi akasema kwamba tayari ameshafanya maamuzi nini atafanya kuhusu Shola, na maamuzi yenyewe ameamua kuachana kabisa na iliyopita. Ameamua kuangalia iliyoko mbele yake na kuenjoy maisha. Kiukweli Amara hakumwelewa kabisa na maanisha nini. Kwa hiyo weekend ya wiki hiyo hiyo mwamba ikabidi aingie mzima mzima, akaandaa msosi nyumbani kwake, akaweka mishumaa pale na wine pembeni, na akamwambia moja kwa moja kwamba yeye ndio mwanamke ambaye anataka kuwa naye. Sasa kumbe Amara naye alishampenda kitambo sana, huna haja kutumia nguvu nyingi, mimi tayari ni wa kwako. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni kama kumsukuma mlevi, mambo yenyewe yakanyooka. Na hapa ndio penzi la Timi na Amara linaanzia. Timi alikuwa na enjoy sana, yani kama sio yeye vile ambaye pete yake imekataliwa siku chache tu zilizopita. Timi akaamua kumtambulisha Amara kwa rafiki yake Ade. Shemshem, wewe ndo mke, wengine wote wa uongo. Huyo alikuwa ni Ade, kama mashemeji wengine alikuwa anampigia debe rafiki yake, bro, umeokota dodo, huyu ndo mwanamke sasa, achana na kile kisirani. Ade alikuwa anamsifia sana Timi kwamba hapa amepata mwanamke wa kuoa. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, hili penzi linazidi kuongeza kasi. Sasa ni asubuhi, Timi na Amara wako nyumbani kwa Timi wanapata breakfast. Mlango unagongwa, Timi akienda kufungua anakutana na mshangao pale ambapo anakutana uso kwa uso na Shola. Huyu mwanamke anatafuta nini hapa? Timi anakuwa anajiuliza pale. Amara naye inabidi aje kuangalia nini kinaendelea. Sasa Shola anasema kwamba alikuwa amesafiri kwenda nje ya mji kuja kutafuta kazi, lakini alivyorudi akakuta kwamba nyumba ambayo alikuwa amepanga imebomolewa na hakuna chochote pale, maana yake kuna ujenzi mwingine unataka kufanyika. Kwa hiyo hapo alipo hana sehemu ya kuishi wala vitu vya ndani. Alijaribu kwenda kutafuta hoteli ambayo atakuwa anaishi kwa muda kabla hajapata sehemu nyingine, lakini amekuta hoteli zote bei yake iko juu sana na zile ambazo zina bei ya chini zote zimejaa. Kwa hiyo akawa anaomba akae hapo kwa siku kadhaa, akijipata basi ataondoka. Sasa kwa maneno machache sana, Timi alikataa, hakutaka kabisa kumuona hapo, na hiyo ni kwa sababu ya jinsi ambavyo alimwacha wakati ambao alikuwa anamuhitaji sana. Kumbe Amara ile story imemgusa sana, akamwambia Timi waende chumbani wakaongea kidogo. Kufika tu chumbani, jamaa alikuwa anajua kabisa nini anataka kuambiwa, kwa hiyo moja kwa moja akaanza kukataa. Lakini amini usiamini, wanawake wana ushawishi sana. Amara alisema kwamba atakaa kwa siku chache tu, na baada ya hapo maisha yake yakikaa vizuri basi ataondoka. Timi alijaribu sana hata kupiga simu kwenye hoteli za bei ya chini kidogo, lakini zote zilikuwa zimejaa. Kwa hiyo hakuwa na namna, ilibidi tu akubali Shola aanze kuishi hapo. Na hayo yalikuwa ni makosa makubwa, kwa sababu kila siku Shola alikuwa na vituko. Leo akiwa amekaa sebuleni na kunywa chai, Amara alipigiwa simu, ikabidi atoke aende kuongea na simu. Alivyotoka tu, Shola akamsogelea Timi karibu, akaanza kumwambia amemmisi sana, huku akimshika kwa mahaba. Mara anataka kumkiss. Timi akaona hili ni jaribu sasa, ikabidi akimbie na breakfast iache pale pale. Jioni siku hiyo hiyo, Timi na Amara wakaamua kutoka kwenda zao sehemu kuenjoy kidogo. Hiyo kitu ilimuuma sana Shola, akaamua kukaa kuwasubiri mpaka watakaporudi. Sasa wakiwa narudi, akajifanya amelala amesinzia kwenye kochi. Sasa na wao ili wasimwamshe, wakanyata taratibu kwenda mpaka chumbani kwao. Alivyoona wamepita tu, Shola naye akaanza kuwafata ili mradi tu ajue wanaenda kufanya nini. Akaenda mpaka kwenye mlango wa chumba wanacholala, akaanza kusikilizia aone kama atasikia sauti za kimahaba, lakini yote ilikuwa kazi bure. Lakini wakati ananyata kurudi sebleni, kwa bahati mbaya akatereza, kwa hiyo mguu wake ukawa umeteguka pale. Yote kwa sababu tu ya umbea. Siku iliyofuata Amara baada ya kumuona Shola ameumia, alitaka mpeleke hospitali, lakini Shola akakataa, akasema kwamba yeye atakuwa sawa. Baada tu ya Amara kwenda zake dukani, Shola akamwomba Timi amsaidie kumchua mguu, lakini kumbe yote hiyo ilikuwa ni mitego tu. Sasa wakati Timi anamsaidia kumkanda mguu, sauti alizokuwa anazitoa Shola sio kabisa za mtu aliyeumia, ni sauti tofauti kabisa ambazo waga zinatolewa kitandani, huku anamwambia amemisi sana. Sasa kwenye hiyo harakati ya kumkanda mguu, ghafla Amara naye anaingia, anashangaa sana kukuta mwanaume wake anamkanda mguu Shola, wakati yeye mwenyewe alijaribu kumsaidia akakataa. Timi anashtuka sana kwa sababu anajua kabisa alichokuwa anakifanya sio sahihi. Amara anapitiliza anaenda chumbani kwake, lakini akifika huko anakuwa na mawazo mengi sana, ni kama machale yameanza kumcheza kwamba huyu mwanamke anahitaji nini humu ndani. Kiukweli hiyo kitu ilimuuma sana kiasi kwamba baada ya muda Timi anamkuta Amara anafutafuta meza pale, akijaribu kumshika Amara anamwangalia jicho kali sana kiasi kwamba jamaa mwenyewe anaondoka bila kusema lolote. Sasa baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, jamaa ilibidi atumie akili, akaja akambembeleza sana Amara kwamba kuna movie ya Kanumba kali sana anataka waangalie wote. Mwanzoni Amara alikataa kabisa, lakini baadaye ilibidi tu akubali, na kweli baada tu ya movie kuisha tayari hasira zote zilikuwa zimeisha na penzi likaendelea kama kawaida. Baby, ngoja nichukue maji ya kunywa jikoni. Jamaa akatoka akaenda jikoni kufuata maji ya kunywa. Sasa baada tu ya Timi kuingia jikoni, Shola naye akanyata kutoka chumbani kwake akamfuata Timi jikoni kule kule na mlango akafunga. Akamwambia mwanamke wako yuko mbali na hapa ni mimi na Na wewe. Muda huo anasema hayo huku anamfuata na kumshika Timi. Ghafla mlango wa jikoni unafunguliwa na Amara anaingia, anawakuta pale wameshikana. Hilo lilikuwa kosa kubwa. Amara alijua kabisa kwamba hawa watu wamerudiana. Anaondoka haraka, anakwenda kufungasha nguo zake na kuamua kuondoka. Timi alijaribu sana kumwomba asiondoke, lakini hiyo haikufanya kazi. Mpango wa Shola ulikuwa umekamilika kwamba Amara aondoke ili yeye ndio abaki na Timi. Timi akarudi kule kule kwenye stress za mapenzi, kwa sababu tayari alikuwa ameshamtoa Shola kichwani na Amara ameshaingia moyoni. Shola alijitahidi sana kutumia hiyo nafasi ya Amara kutokuwepo ili kurudiana na Timi, lakini muda wote Timi alimkazia vibaya mno. Sasa baada ya kufanya uchunguzi, Ade aligundua na kuja kumwambia Timi ukweli kwamba Shola hajapoteza nyumba wala hajapoteza kazi, lakini uhalisia ni kwamba Shola alikuwa kwenye mahusiano na mwanaume fulani, lakini baada ya muda akaachwa. Kwa hiyo baada ya kuachwa akaamua kurudi kwa Timi ili mradi tu asiwe peke yake. Upande huu Shola alienda kumtishia Amara ili mradi tu kuhakikisha kwamba harudi, yeye ndio anabaki na Timi. Wewe muda wako umeisha, kwanza umeshazeeka, achana kabisa na mwanaume wangu. Ile kitu ilimuuma sana Amara, lakini akaamua kuachana naye kwa sababu aliamini kwamba kama anapendwa basi anapendwa tu. Shola kurudi nyumbani anamkuta Timi amewaka vibaya mno, tayari ameshajua ukweli wa kila kitu. Kwa hiyo ulinipanga ukaona umeniweza eh. Shola alijitahidi sana kujielezea kwamba alifanya hayo yote kwa ajili tu ya mapenzi, lakini mwamba haelewi. Alimtoa mbio wala hakutaka kabisa kumsikiliza. Baada ya kumtoa Shola, Timi alijitahidi sana kumpigia simu Amara, lakini zote hazikupokelewa. Alimfuata mpaka nyumbani kwake, lakini nako pia hakumkuta. Jamaa akaanza kukata tamaa kwamba inawezekana tayari penzi limeisha, lakini leo mtoto akaja mwenyewe mpaka nyumbani. Nilikuwa nakupima tu nione utafanya nini ukinikosa. Kumbe hata Amara mwenyewe anampenda sana Timi, na ndio maana mwenyewe akarudi nyumbani. Sasa baada ya kuona kwamba penzi linakuwa la moto, Timi hakutaka kabisa kumchelewesha. Leo akamfuata dukani pale pale ambapo walikutana siku ya kwanza, akanunua pete hapo hapo na kumvalisha hapo hapo, mradi tu awe mke wake. Hakutaka kabisa yatokee yaliyotokea kwa Shola. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Ni movie moja kali sana ambayo inaitwa Ring of Fate. Link ya movie nimekuwekea kwenye description. Sasa kwenye comments utaniambia hivi ni sahihi kumweka ex wako karibu yako? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.